Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Naam, bana, kama ambavyo tuliweza kuzungumza na mama na kwa bahati mbaya tumeweza kukosa kuweza kukutana na kijana ambaye ameweza kuonekana mara baada ya kuweza kupotea kwa miaka 4, na sio kupotea, ni kufariki na mpaka akazikwa. Sasa tukasema sio mbaya tukiweza kupata miongoni mwa wale ambao waliweza kushuhudia ujio ama namna ambavyo kijana aliweza kurudi na kuweza kufika nyumbani kwake. Sasa moja kati ya kijana ambaye brother ambaye unamuona hapo mbele yatakwenda kuzungumza namna ambavyo aliweza kushuhudia, namna ambavyo aliweza kumuona kijana.
Habari safi, kwema?
Salama kabisa.
Ah, salama tu.
Bwana, nianza na kusema pole kwanza.
Shapoa.
Okay, kwa majina labda ni nani?
Mimi naitwa Fikiri.
Fikiri. Okay, sawa. Wewe ni miongoni mwa majirani. Okay. Na labda ulimtambua vipi kijana ambaye ameweza kurudi nyumbani mara baada ya kuweza kutokuonekana kwa miaka 4?
Huyu kwanza ni ndugu yetu, tumekaa nayo sana, tulikuwa tunamuelewa, mimi kama ni jirani. Pili, alipotea kwa njia ya kutatanisha, hata sisi wenyewe tulishangaa. Alipata ajali ya pikipiki. Basi tukasikia amepelekwa hospitalini. Baada ya kupelekwa hospitalini, mara tunasikia amefariki. Baada ya kufariki ikabidi achukuliwe mwili ndiye akazikwe. Sasa alikuwa hatujui tunachoendelea kitu gani. Kumbe mwenyewe mama alikuwa anahangaika na mwanao. Katika kuhangaika mpaka amefanikiwa. Kufanikiwa juzi hapa ndio tumeona gari hapa, ikabidi tukimbilie. Baada ya kukimbilia kweli tumemshuhudia yule ambaye tulikuwa tunamkusudia ni marehemu. Karudi yuko mzima. Tukasalimiana na yeye akatutambua, umeona, ila kijina hawezi kutambua kwa vile kwa mazingira yeye anatatanisha. Lakini kweli tumemuona, tunashukuru ndugu yetu karudi.
Umeweza kusema kwamba mkaona gari mkakimbilia, ina maana kwamba mlikuwa na taarifa za kwamba ndugu yenu anarudi,
Taarifa tuko hatuna. Ila tu unajua ukiona gari unaweza ukashangaa na watu wengi wengi, unaweza ukakimbilia kuna nini pale. Baada ya kukimbilia ndo tukaambiwa na mama kwamba ndugu yenu karudi. Umeona kweli tukaambiwa nendeni mkamuone, tukaenda tukamuona. Kweli ndugu yetu yule yule karudi.
na labda kuna mazingira gani ya utofauti ambayo uliona kutoka kwake?
Na utofauti hamna, kwa sababu anaongea vizuri na anatuangalia kama kawaida. Kweli tumemwona kama binadamu tu mwenzetu.
Siku ambayo ajali iliweza kujitokeza na siku ambayo aliweza kurudi nyumbani, kwa upande wa mavazi yalikuwa ni mavazi yale yale ama yalikuwa ni mavazi tofauti?
Mavazi ni tofauti. Karudi na pensi, muona, na kilemba kichwani.
Na kilemba kichwani, kilemba cha rangi cheupe.
Cheupe.
Okay, sawa. Na kipindi ambapo ajali ilimkuta alikuwa katika mavazi gani?
Alikuwa amevaa suruali kama kawaida, alikuwa na safari zake. Basi ilikuwa kama sisi tu watu wa kawaida katika pilika pilika zake.
Labda tukio gani ambalo kwa upande wako wewe unaweza kulikumbuka kwamba uliweza kushare naye kipindi kabla hajapata ajali?
Yeye kazi yake kubwa sana alikuwa mpiga wayalingi. Umeona, anaitwa katika majumba, anapiga wayalingi, anamaliza anaenda zake Bagamoyo. Alikuwa anaishi Bagamoyo, lakini kwa wazazi wake ni hapa Matimbwa. Kwa hiyo ndio alikuwa anafahamu hivyo.
Labda kwa uchache unaweza kumzungumzia kwamba alikuwa ni kijana wa aina gani?
Alikuwa kijana tu mzuri, hana matatizo na mtu, alikuwa tu kama na vijana wenzie tunacheka kama kawaida, umeona. Na mpaka juzi hapo alipopigiwa simu ndugu rafiki zake wa Bagamoyo nao wakaja wakamshuhudia, wakashukuru na wao.
Labda nataka kufahamu kwa upande wako wewe, mara baada ya kuweza kumuona, natumaini kwamba ulikuwa umeweza kufurahi sana. Labda kuna swali lolote lile ambalo uliweza kumuuliza?
Kwa sababu kwa vile alirudi bado akili zake hazijarudi vizuri, huwezi kumhoji sana maswali. Umeona? Kwenda kumuona tu tukaondoka.
Na ulishuhudia siku ya mazishi,
Siku ya mazishi nilishuhudia na tumeenda kuzika.
kaburi lake, hata kama tukikwambia utupeleke, unaweza kutuonyesha kama hili ndo kaburi lake?
Kwa kupelekeni kutokana ni mbali, siwezi kukupelekeni kwa sababu naweza nikasahau sasa hivi. Ni muda mrefu. Miaka 4 ni muda mrefu.
Wewe ni miongoni mwa marafiki, majirani, labda kwa haraka haraka, kwa upande wa mama sasa au kwa upande wa wazazi, Je, unaweza kuwashauri jambo gani kwa tukio hili ambalo limeweza kujitokeza?
Na mimi kuwashauri kwao, nimeshukuru tu kwa kupambana. Kampa big up mama kwamba kapambana mpaka mtoto karudi.
Okay. Ina maana kwa upande wako ulishakata tamaa kabisa kwamba mtu tayari kashakwenda na ukasahau kabisa.
Tulikuwa tushasahau kabisa. Tumejua ndugu yetu hayupo tena, kashaondoka.
Okay. Sawa kabisa. Labda kama kuna swala nyingine.
Yeye aliongea nini naye kwa maana kwanza baada ya kukutana naye?
Okay. Nyingine?
Hilo nafikiri.
Okay. Sawa. Kwa upande wako wewe ulipata bahati labda ya kuweza kuzungumza naye?
Bado sijazungumza naye kutokana bado akili zake hazijakaa vizuri. Mpaka akili zake zikikaa vizuri ndio unaweza ukamhoji maswali. Lakini kwa sasa hivi huwezi kumhoji maswali, akili zake bado hazijatulia.
Ulivyoweza kumshuhudia, uliweza kuamini kwamba ni kweli mtu mwenyewe kama ambavyo alikuwa hapo awali, au ukahisi kwamba labda kuna mazingombe fulani yameweza kufanyika?
Hapana, ni mtu kama kawaida tu. Kama alivyokuwa mwanzo vile vile. Ni binadamu kabisa vile vile.
Kuna baadhi ya watu huwa wanazipeleka mbali sana maana halisi ya kitu kama hiki ambacho kimeweza kujitokeza, kwamba mtu akirudi labda anakuwa tofauti, labda anakuwa na manywele mengi, mwingine anakuambia kwamba anakuwa na kucha nyingi. Kwa upande wako wewe labda maybe uliweza kuona ama kuhisi kwamba kuna utofauti pengine katika masuala muonekano, tukiachana na swala la kuweza kuzungumza na vitu vingine,
Hapana, utofauti hakuna. Ana nywele kubwa wala ana kucha kubwa. Yuko tu fresh, mtu wa kawaida.
na sura yake haijabadilika kabisa?
Kwenda huku, nimekwenda huku, nimekwenda huku, nimekwenda huku, na kwenda huyu, na kwenda huyu. Sikwenda sehemu moja. Nimekwenda mimi mpaka huko mbali, nakwenda kwa njia za simu.
Na wao walikuwa wanaongea nini?
Wao walikuwa wanaongea kwa bwana huyu mtu mbona yupo? Nikaona mimi sijachoka. Ili nianze kuhangaika. Nimehangaika mashariki magharibi, nachokila na ficha. Mimi natembea tu, natembea kama zuzu. Naongea chakula nikila shibi. Nikifikiria kijana wangu. Kucheka kumeumbwa, kula kumeumbwa, shughuli zimeumbwa, lakini bado nilikuwa nasononeka.
Pole sana. Pole, pole mama. Pole. Pole sana.
Mungu nisaidie.
Pole sana mama.
Basi nikapata mtaalamu kwa njia za simu. Tunasikizaga kwenye koma radio mu, sababu kwenye koma radio waga natangaza tangaza sana.
Yes, na wanaweka namba zao.
Naona wanaweka namba zao. Basi nikawa nazungumza zungumza na mimi nikatupisha habari zangu. Kutupisha habari zangu. Basi na Mungu amenijalia kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwenye kuneemesha na mandogo na mwenye kuneemesha na makubwa. Na nikiwa kila siku nikisoma mitume 99 ya Mwenyezi Mungu anisaidie, ya Karim, ya Mujibu, mpaka Mwenyezi Mungu na sura zinginezo, mpaka Mwenyezi Mungu nafikiri amenijalia kijana wangu nimempata.